Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Na zinaondoka na sayansi. Kazi iliyo mbele yetu ni sisi kujifunza maarifa mapya. Sasa sitaki leo sisi tuliomo humu mara moja tu tumefika katika hiyo mabadiliko, lakini bado turudi tufikirie, nataka kubadilika namna gani, nimfuate nani akanionyeshe pa kwenda kupata maarifa ya kubadilika. Lakini lazima tubadilike kama binadamu hapa kichwani. Haya mambo ya kuambiwa huwezi, hilo neno tungekuwa na uwezo tungelifuta. Makamu wa Rais kwa kunipa nafasi ya kupata marafiki wapya wenye mawazo mapya wanaonizidi, kama yule mama aliyeanzia kaanga samaki kwa mtaji wangu akaingia kwenye duka, na mimi sijawahi kuwa na duka. Asanteni sana.
Makofi hayatoshi. Nafikiri tungesimama ili tushangilie zaidi. Mama ametupa dawa za ajabu sana. Sijui kama kuna wakina mama humu ndani, sijasikia hata wakishangilia. Hawa ndio wakina mama mnaowajua mimi. Baada ya mafunzo haya, niseme tu, ikitokea mama sasa hivi amefiwa na mume wake, atalia tu kwa sababu amefiwa, lakini sio ile nitaenda wapi na watoto. Hata kuna wakina mama wanaliaga sio kwa sababu mume amekufa, kwa sababu atalipaje ada, kwa sababu atakula nini. Ukitoka hapa, mafunzo ya watu haya wanaokupa leo, ukifiwa utalia kwa sababu umefiwa, lakini sio kwa kukata tamaa. Maana mume akifa, wewe utaenda tena utakanda unga, utauza chapati, watoto watasoma. Kule kwenye kukanda unga utakuongeza hatua nyingine, kama alivyosema Mama Mongella, utajikuta sasa baadaye una genge, baadaye una duka, na wewe kesho utakuja kutuletea doti za kanga hapa kwamba maono haya niliyapata kwenye ile Wonder Woman ambayo iliandaliwa na Zamaradi Mketema. Baada ya kusema hayo, Zamaradi, karibu tena.
Mimi ningependa tu kuongelea hapa hapa, lakini mama amenifundisha kitu kimoja. Kila mtu, hiki ni kitu ambacho napenda kuongea. Tuko hapa lakini kuna ile hali ya kumwangalia mama kama ni bora zaidi, kwa sababu labda mama ameshawahi kuwa rais wa bunge la Afrika, ameshawahi kuwa na cheo fulani, cheo fulani. Lakini mimi ninachoamini, kila mtu ni bora. Kila mtu ni bora kwa sababu kila mtu ana nguvu na kitu ambacho mwingine hana. Sijui kama umenielewa. Mimi leo unaniangalia kama Zamaradi, lakini mimi kuna vitu vingi sijui. Na dada nyumbani ambaye ananisaidia, anatunza nyumba yangu. Kile sio kitu kidogo, kwa sababu huenda mimi siwezi kufanya effectively kama ambavyo anafanya yeye. Kuna mtu ambaye ni mpishi mzuri, unaweza ukakaa ukamwangalia mama, ukaangalia dokta hapa, ukaangalia na watu wengine, ukasema wao ndio bora kwa sababu wana profession ambazo zinaonekana. Lakini trust me, wewe ni bora kwa sababu mimi kupika chapati, hii ni siri naitoa, siwezi kupika chapati vizuri, umenielewa? Lakini kwa wewe kupika chapati vizuri kuna uwezo wa kukupeleka mbali zaidi, kama ukiangalia zile chapati sio kama tu burudani au mwanamke, ila kama sehemu ya fursa kwa kitu ambacho unakifahamu. Kwa hiyo usijidogo kuhusiana na mambo ya biashara. Kama unavyojua, wamama mara nyingi tunafanya biashara, lakini biashara zetu ikifika mwaka mmoja wa pili zimeanguka, tunahama, tunahangaika na biashara nyingine. Lakini kuna matatizo hapa katikati, huenda kuna vitu ambavyo hatuvifahamu. Kuna mtaalamu wa ujasiriamali ambaye yeye atatupa maarifa hayo kwa kile kile kidogo ambacho unakifanya kinaweza kikakua katika namna gani.
Yes.
Lakini kwa sasa, karibu madamu.
Karibu sana.